Na tuko na Mama Victor ambaye ni mama mshauri wa masuala haya ya mahusiano na ndoa kwenye kitchen party, send off, harusi.
Mm. Mm. Ehe. Unataka binti yako akiondoka nyumbani kwako akawe mfano wa ndoa nyingine, basi mtafute Mama Victor.
Yeah.
Mpe mtoto wako darasa la kuwa mwanamke wa mithali.
Yeah, 31. Na Mama Victor anaingia kwenye ule mstari Biblia anasema wanawake wazee wawatie akili mabinti.
Ehe. Mabinti.
Kwa leo tuko naye hapa, ataachilia yale maarifa.
Mm. Mm.
Tunaangalia nini maana ya Mithali 31, ina tafsiri gani kwa mwanamke, lakini pia kwa watoto wa 2000 Gen Z.
Eh.
Wanawezaje kujiandaa mapema kabisa ili kuishi kile kilichosemwa kwenye Mithali 31, hasa kuanzia mstari ule wa 10 na kuendelea pale. Na nimegundua kwamba inasema pia mke mwema ni nani awezaye kumjua?
Mm. Kumuoa.
Ai, ai, ai.
Mm.
Jesus.
Wale ambao hamjaoa, mke mwema ni nani awezaye?
Kumwona.
Shida yenu nyie mnaangalia tu muonekano, kwamba akivaa nikitoka naye ataonekanaje, bila kujua kuna maisha baada ya kuvaa.
Uh-huh. Oh yeah.
Akishafika ndani anatakiwa kuwa mama wa watoto wako.
Mm-hmm.
Kama ulikuwa umeangalia mavazi, itafika wakati sasa baba na wewe utaanza kuwa sasa ndo unakaa kuzungumza na mabinti zako.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa kuangalia, usiangalie tu muonekano wa nje, muangalie na moyo wake ukoje.
Yeah. Binti. Mm. Oh.
So unaenda unalia, mimi najuta, kwa nini nimeoa, ningesubiri subiri.
Alafu bado unamtafuta Mama Victor. Wewe unakwambia ungenifuata kabla. Karibu sana Mama Victor.
Asante sana.
Naam.
Mimi tu nipende kumwambia Mungu wetu asante kwa kile ambacho ameweka ndani yangu kwa ajili ya watu wake,
Mm.
hasa wanandoa
Ndio.
na mabinti na vijana ambao wanakaribia kuoa.
Naam.
Hata muda sio mrefu nilikuwa naongea na bibi harusi ambaye anaolewa nafikiri baada ya wiki 2 zijazo.
Okay.
Anajiandaa kuwa mke bora. Kuna yani kwa mwanamke wa Mithali, kuna kipindi nilifundisha kwamba ndani ya Mithali hiyo tu, hiyo Mithali kama Mithali,
Mm.
Mm.
huko ndani ya Mithali tunapata sifa 22 za mwanamke.
Mhm.
Okay.
Sifa ngapi?
22.
22.
Ndio. Lakini mwanamke anapojiandaa kubeba sifa 22 ili awe mke bora, na mwanaume hazipungui 20.
Hebu rudia hapo kidogo.
Aha. Na mwanaume hazipungui 20.
Mwanamke
22.
Sifa 22.
22, mwanaume hazipungui.
Sifa 20. Mm.
Mhm.
Ni vile tu hatujifunzi na watu wengi hawapendi kusoma Biblia. Ndoa katika uhalisia wake haipo mahali popote isipokuwa ndani ya neno la Mungu. Haipo. Yaani hata nenda wapi, hata jifalague, hata ufanyaje, haipo.
Mm.
Nje ya neno ndoa hamna.
Okay.
Nikisema walio wengi, asilimia nyingi, bila kutaja asilimia 80 au 70, wengi tunaigiza.
Mm. Kwamba tuko kwenye ndoa.
Tunaigiza maisha ya ndoa, lakini hatuiishi ndoa.
Lakini kiuhalisia ile ndoa.
Lakini wale waliomo ndani ya ndoa wanafikiri ndio maisha ya ndoa.
Mm. Ya ndoa.
Inasikitisha sana mtu pindi anakufa hajawahi kuishi ndoa.
Mm-mm.
Sasa mama hapo mbona unatuchanganya? Hajawahi kuishi ndoa ili hali ameshafunga ndoa na yuko na mke wake na wamebarikiwa na watoto na wameishi zaidi ya miaka kadhaa.
Wengi wanaishi pamoja. Wengi wanaishi pamoja dada. Unajua kwenye mfano kwenye kitchen parties mbalimbali kule huwa naongea, huwa sifundishi.
Mm.
Nafundisha sana ninapokuwa na siku 5 kwenda siku 4.
Mm.
Na darasa liwe limetulia. Hapo ndoa hufunuliwa wazi kwa kidogo kidogo. Umeona?
Yeah.
Ukisoma Wakorinto ule wa kwanza, ule mlango wa 4 mstari wa kwanza anasema mtu na tuhesabu hivi ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu na watunza siri
Yeah. Wa Mungu. Mm.
za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Hapo ionekane kuwa mtu kuwa mwaminifu.
Mm.
Umeona hiyo kitu?
Yeah.
Hiyo tunaipeleka kwenye utumishi mbalimbali, yani wale sio waje kuajiliwa hivyo, bado na utumishi wengi unakuwa mgumu.
Mm.
Lakini ona pale, huwezi ni wachache wanaoingia kwenye ndoa, aidha msichana au mvulana, wanapoanza kuingia kwa maisha ya wawili wa ndoa, anayeweza kuwaza kwamba navyoingia kwenye ndoa mtu nanihesabu hivi.
Oh.
Ndoa kwa lugha nyingine ni utumishi, ni wito, lakini kwa lugha ya kulia ndoa ni starehe.
Mm.
Kwa kuna vitu viwili.
Ehe. Lakini nani anawazaga? Hata nyinyi mlionitazama, nani anawazaga kwamba mimi ninapoolewa naingia kwenye ukoo fulani, namchukua binti wa ukoo fulani, kuna mtu atatupigia mahesabu?
Mm.
Maana yake ndoa inatazamwa.
Mm.
Si unasikia mtu na atuhesabu hivi,
Hivi.
Mm.
maana yake anakupigia mahesabu. Si umeona?
Yeah.
Mm.
Unaweza ukalipeleka kwa maeneo mengine kwenye utumishi, lakini utumishi wa kwanza kutoka Eden ulikuwa ni ndoa. Wahubiri kwani wanatoka wapi?
Kwenye ndoa.
Kwenye zile kuta nne tu,
Kwenye ndoa.
Mm.
si ndio?
Yeah.
Biblia inasema hapo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa nini nimeipata hiyo?
Mm.
Ina mlolongo wa somo tamu sana mbele pale. Lakini pia ukisoma kitabu cha Efeso 5 ile, sawa?
Yeah.
Efeso 5 kuanzia mstari wa 25. Ukianzia pale 30 hapo naenda kumalizia, Paulo anakuambia hivi, Paulo anasema nanena kwa habari ya Kristo na kanisa, maana siri ya ndoa ni kubwa.
Mm.
Sasa piga picha, siri ya ndoa ni kubwa, lakini anasema Mungu anatufanya sisi kuwa mawakili na watu wa siri zake, sio za wanadamu.
Uh-huh.
Mm. Siri za Mungu.
Anakupata wapi ili akwambie siri? Maanake atakutonya.
Mm.
Kwa habari za mume wako Mungu atakwambia. Kwa habari ya ukoo unaoingia Mungu atakwambia. Na akikwambia, hakwambii upige makelele, hakwambii uanze kuwazodoa.
Mm. Mm.
Anakwambia akikuamini kwamba kuna kitu utafanya kwa njia ya kuomba,
Mm.
kwa sababu nimetunza siri za Mungu kwa ajili ya familia, kwa ajili.
Mm.
Atakwambia mume wako pamoja na kuoa ni mzinzi, hujawahi kuona. Sasa akikwambia hivyo, wewe hujui cha kufanya, unaanza kupambana naye kimwili.
Come on, Mama Victor.
Wakati amekwambia akijua unaweza kuingia kwenye magoti, kamwombea akabadilisha hiyo roho ambayo iko ndani yake.
Uh-huh.
Kakutonya Bwana.
Mm.
Alafu anakupa sasa. Akikuona wewe ni mtunza siri za Kristo, mnachompenda Yesu nampenda sana, anakuongezea hatua nyingine. Hatua gani?
Mm.
Jinsi ya kutatua lile jambo.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Lakini sisi hatuendi hivyo sasa kwenye ndoa. Hebu fikiria Jumamosi.
Mm.
Sawa, hii wiki. Si watu wataingia kwenye ndoa?
Yeah.
Yeah.
Niambiwe wataingia wanawaza nini? Wengi wanawaza vyombo, wanawaza tendo,
Mm.
Mm.
sijui wanawaza manini mengine,
Shela limpendeze, apendeze vizuri, suti ikae vizuri kwenye mwili.
Zawadi.
zawadi. Hivyo sio ndoa, ujue, sio ndoa eh.
Picha.
Mm.
Lakini ndoa ni kitu kingine. Kuna kitu yani kama ninachola, umeona sasa hapo ndoa ni darasa kubwa.
Mm. Yeah.
Hebu neni sikiliza, andika ndoa, afu weka kwenye bracket, afu hapa jumlisha, afu weka maisha.
Tunapata sawa sawa.
Mm.
Ndoa jumlisha maisha, tunapata maisha ya ndoa.
Jumlisha maisha. Sawa. Mm.
Sawa sawa, yani tunalijumlisha ndio inakuwa maisha ya ndoa.
Mm.
Maana yake nini? Ndoa ukitaka kuipata vizuri sana, neno la Mungu linatufundisha ndoa ina mahesabu, na mtu hatuhesabu hivi.
Hivi.
Mm.
Ndoa ina mahesabu.
Mm.
Ndoa inakutoa, inakujumlisha, inakugawa na inakuzidisha. Sasa ukiingia bila mahesabu ya ndoa, ndoa yenyewe inakupigia we mahesabu, yenyewe inakuwahi. Ndio pale mnaachana, ndio pale mnatongana makofi, maana yenyewe wasipesha kuipigia mahesabu na kupiga wewe sasa.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiolewa tu kuna mambo ya kutoa kwenye maisha yako uliokuwa umebebana nayo ujanani,
Miaka yako. Mm.
Mm.
si wa kike si wa kiume.
Si wa kiume.
Yeah.
Sasa wasipopata mafundisho, jumlisha ile inatoka, wanaishi nini? Wanachukua mzoga na uita mzoga.
Mm.
Mzoga ni nini? Ni maisha ya ujanani. Kwani nayaita mzoga? Yale maisha ya ujanani huwa yanatakiwa yafe, alafu atokee mtu aingize.
Yeah.
Yaani kabla hujaingia kwenye ndoa, hujaolewa, aanze kuingiza mafundisho ambayo utayaishi.
Mm.
Ukiingia na maisha ya ujana hapa kati huna mafundisho, niambie unaenda kuishi maisha ya yani haya? Maana unatakiwa uishi maisha ya ndoa.
Mm.
Sasa wengi wameoana, wanajitahidi yale maisha ya ujana,
Mm.
Yani wayabadili yawe ya ndoa, na wanakuta wanakosea.
Mm.
Sasa sisi tunaowatazama na kuwapigia mahesabu tunaanza kuwavunjia heshima kwamba wameshindwa.
Oh.
Walioshindwa ni waliowaruhusu waolewe bila kuandaa.
Mm. Waliowaruhusu
Waingie.
Waoane bila kuandaa, kuwapa.
kabla.
Hakuna kitu kizuri na kikubwa kati ya wazazi na watoto wanaoana kama zawadi ya mafundisho.
Mm.
Sisi tunawapa nyumba, nyumba hiyo unaweza wasiikae.
Mm. Yeah.
Tunawapa gari, gari hilo waweza nimeona mtu akimwagia chumvi kwenye injini, gari liharibike la mume wake.
Mm.
Sijui umeona?
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tukimpa yale maisha, maana yake tunadairuti yale maisha ya ujana yanatoka, alafu anaanza kujiona kwa upya kwamba sitakiwi kuishi hivi, natakiwa kuishi hapa.
Mm. Yeah.
Ukimwambia ukianza kuishi hapa utajikosea, utakosea, utaumiza na kuumizwa, alafu wote mtaumizana.
Mm.
Na ndio kinatokea sasa katika maisha ya wanandoa wengi, hasa ukisema kizazi hiki.
Mm-hmm. Yeah.
Mm.
Umeona? Kwa sababu wana elimu ya vitu vingi, tumejikuta tunalimbukeni wengi.
Mm.
Yaani wanachukua maisha ya Afrika, wanachukua maisha ya uzungu, wanachanganya na elimu.
Kwenye mtandao.
Sasa hapo unamkuta kuna mtu mmoja hapo anaolewa, lakini ukimwona ni mzuri, ni dada katilika, ni kijana lakini ndani ni bogus wa kutosha
Mm. Kwenye ufahamu.
kwenye upande wa ndoa. Lakini yani huku kwenye elimu zingine wako vizuri kabisa,
Mm.
Mm. Oh yeah.
lakini wamekosa mtu. Kwa nini ukitaka kumwajiri mtu unaanza kusema leta CV yako? Unachokitafutaga nini?
Kukujua.
So nataka umjue,
Mm.
Mm.
uangalie uzoefu wake,
Yeah.
Mm.
uangalie alifundishwa kafika wapi, asije akakuharibia.
Mm.
Mm.
Mithali 4 inasema yani usiache mafundisho kwa sababu mimi ninakupa mafundisho mazuri. Mungu anasema jifunze hekima, naam, kwa mapato yako yote. Mstari wa 7, 4 Mithali mstari wa 7, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Mm. Yeah.
Manake ufahamu ni gharama.
Lazima ulipe kuyapata.
Mm. Lazima ulipie.
Utalipa muda, utalipa kujitoa, haya ikibidi kuchangia, uchangie.
Mm. Yeah.
Lakini nani anachangia?
Mm.
Tutachangia ukumbi,
Mm.
sawa?
Mm.
Tutachangia chakula.
Yeah.
Ushasikia kwamba watu wanachangia fundisho?
Hapana.
Ushaona ni kipaumbele?
No.
Mm.
Na tunamvunjia Mungu heshima kwa sababu hatuoni uthamani wa mafundisho ya kweli.
Mm.
Mm.
Basi ndoa zimefika mahali pa kuumia. Hata ukimwambia Yaani wakati mwingine unajua naongea sana na watu, naongea sana sana sana.
Yeah. Yeah.
Lakini kila naongea naye hata kama na miaka 10. Hapa unaona naongea maneno mepesi eh?
Mm.
Kufikiri kama naongea na mtu masaa mawili kama huyu ambaye binti niliyekuwa naye leo.
Yeah.
Kwa hiyo nimeanza naye jana, namalizia leo, afu sijafika mahali nataka.
Mm.
Ila yeye kaanza kusema, ameniuliza swali, kwa hiyo mama, watu wanaishi nini?
Ah.
Ni binti mmoja msomi.
Yeah.
Nikasema kwa nini unaniuliza sana? Yaani mimi nawaza haya niliyoyapata, afu nawaza walio wana wanaishi nini?
Mm.
Nikasema wanaishi maisha lakini sio ya ndoa. Ila tafsiri ya ndoa wanaoipata wao ni kule kukaa pamoja na kulala chumba kimoja na kitanda kimoja.
Ndio tafsiri yao imeishia hapo.
Unajua ndoa hapa, ndoa simeweka kwenye bracket.
Yeah.
Ndoa hapa kuna vitu vyake viko hapa ambavyo haviingiliani na vitu vingine vya kifedha.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa?
Okay.
Haviingiliani na vitu vya watoto.
Mm.
Yaani umeelewa? Haviingiliani na vitu vingine. Ndio maana nikajumlisha maisha. Sasa unaposema maisha ya ndoa kuna vitu utavivuta utaviweka humu.
Mm. Done.
Lakini ndoa ni watu wawili wanaotakiwa kuwa mmoja.
Wawili.
Yaani unamuoa mke ili awe wewe.
Mm.
Sio, unanisikia vizuri?
Yeah.
Alafu unaoa wewe uwe yeye. Niambieni, mnachukua muda gani kutafutana?
Mm. Na kila mtu ametoka kwenye background yake.
Kila mtu kwenye malezi yake.
Sasa tunachokifundisha ni kutoa huo wazazi, huo maisha ya mwekezaji, na yaita maisha ya wawekezaji ambayo umeyatoa kwa wazazi ile miaka 5 ulipoanza chekechea mpaka la 7, unaona, ukaingiza kitu kinaitwa maisha ya walimu, maisha ya watoto, maisha ya mazingira.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yes. Mm. Yeah. Mm.
Umeona, mama yako na baba yako ameanza kukupoteza. Ulivyokuwa na miaka 5 mpaka 7 uko chini ya wazazi, haujui hata matusi, utaishi vile wanaishi wao.
Ulikuwa chini yao.
Mm.
Lakini ukienda utashangaa kuna vitoto vinatukana. Na vile vikamtukana na wewe, mtukane.
Mm. Imeingia hiyo.
Vinaingia. Lakini ukifika nyumbani akili inakwambia baba na mama wataki.
Matusi.
Kwa hiyo wewe ukimuona unafikiri ni mtoto wako yule yule.
Mm.
Mazingira yameshaweka matusi. Maana mpaka niambia yuko la 7, Mungu aliniambia mzazi yoyote anampoteza mtoto wake akiwa na miaka 11.
Yeah. Mm.
Hauikuti chuo, unaikuta kwa Mungu. Usije akafikiri kuna vitabu.
Mm. Uh-uh.
Yuko Roho Mtakatifu afundishaye.
Yeah.
Lakini humpotezi kwamba sio wako wala hata kujua. Hapana.
Mm.
Anakujua vizuri, unamjua mtoto wako. Na nikwambia kujua katika asili yake kwamba ndani ameshabebana na vitu gani. Ulikuwa unafikiri ni katoto, hujaonaga mtu anaolewa halafu wakigombana mama mzazi anasema mwanangu ni mpole kabisa.
Mm.
Amjui.
Yaani umenielewa?
Mmemchokoza mwenyewe.
Hamjui. Mwanangu nimemlea na akitoka kule mpaka amemaliza chuo. Akitoka hapo kwenye la 7 mpaka kama amepata neema ya kusoma, unaingia kwenye utineja. Utineja una maisha yake.
Yeah.
Sikiliza, unayenisikiliza wewe ambaye uko kwenye basi, uko hapo, hebu simama kidogo ile sikio lako dakika 2 hizi. Ukishapita miaka 20, nataka niongee na mzazi pia, lakini niongee na kijana anayenisikiliza. Ukiona mtu kapita miaka 20, ndani yake anapokea roho ya kujitawala.
Mm.
Utake
Kujisimamia, usitake.
Usitake.
inakudanda. Ndio maana wengine wakiwa wanasoma, afu mama akamwambia mbona ume nani sana, toka uoshe vyombo mama.
Alafu mama anamfuatilia.
Mm.
Afu mama unaongea sana. Yaani ukimwonya kidogo sana.
Yeah. Mama unaongea sana.
Mimi basi mnipeleke nani, mimi nitoke hapa basi nitafute mimi nikakae kwa sijui wapi.
Eh.
Boarding,
Sehe.
Yeah.
hostel.
Hostel. Si mnipeleke hostel.
Au anakimbilia kwa shangazi ile sumbuni.
Akichelewa kurudi akaulizwa mbona umechelewa?
Kosa.
Mmeanza. Yaani roho ya kujitawala yani haitaki, haiambiliki.
Mm.
Waga inaanguka miaka 28. Mtu anaingia kwenye kugeuka, anaanza kusema lakini kwa naambiwa vitu vya msingi na wazazi.
Yeah.
Jua likianza Zama.
Aha, ujue hapo kageuka. Sasa fikiri wakianza kuwa na roho ya kujitawala, la, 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 la. Yaani afadhali teenager. Hao hivi.
Mm.
Au unaweza yule amekaa hivi unafikiria anakuelewa, kumbe hakuelewi.
Mm.
Haumwambii.
Anakutafakari.
Halafu na wamama sisi sijui wazazi ndio ujue Kiingereza amekusoma ameshakupita.
Mm.
Una upuuzi ulioko kwa watu wengine, eti wanawaogopa watoto. Mwacheni.
Mm.
Anasoma. Ndio utamkuta kaweka miguu imetanuka hivi.
Mm.
Jamani, kusoma na miguu inaendaga hewani.
Juu.
Wakati miguu inaingia kwenye beseni ya maji.
Hivyo umeelewa sasa? Huyo ndio mwanamke anaenda kuwa
Yeah.
Mume, mke.
mke wa mtu.
Mtu.
Sasa fikiri, usipokuwa na elimu ya Mungu ya kumwambia hapo, ndipo tunashindwa. Kwa hiyo tumejikuta wanaoshauri ndoa wengi wazazi wenyewe walishashindwa, na mtoto anarudi kwenda kwa mama mkwe, mama mkwe mwenyewe alishaachika.
Mm. Mm.
Umeelewa? Ndio maana unasikia watu wengi wanasema hivi, vumilia.
Yeah.
Na mimi ni baba yako yuko hivyo, yani huyo mume wako kamfuata baba yake. Sasa kamfuata baba yake, mama mimi naumia.
Hivyo
Mm.
Hana na yeye hakupata elimu. Yani tunaongeza
Yeah. Yeah.
matatizo.
yani tatizo, hatutatui tatizo kwa sababu hata waliozaa hawajatoka, hawajaishi ndoa.
Mm.
Ni asilimia chache sana.
Mm.
Na uwe na moyo wa uchaji, angalau Mungu atajifunua kwako.
Yeah. Mm.
Wapo kwa ajili ya ndoa, lakini kizazi hiki ni wachache sana.
Yeah.
Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu mimi nafundisha watu yani rika
Mm.
Tofauti tofauti.
mbalimbali.
Tofauti tofauti. Yeah.
Nimejifunza hiyo. Kwa hiyo nimemwomba Mungu niishi.
Uishi ndoa.
Niishi. Wanangu juzi mmoja ananiambia, kwani acha hiyo niache, lakini wanajifunza na watoto watano, wa mwisho ana miaka 23.
Mm. Okay.
Lakini kila mmoja kwa wakati wake.
Yeah.
Mmoja anasema yani nipate mke kama mama. Na nipate, yani wanaona navyoishi, navyoweza kunyamaza, navyoweza kujibu, umeona, navyoweza kutuliza ghasia, unaona, navyoweza yani kuchukua kila kitu cha mume wangu mimi nikakifanya changu, yani ambacho ni tatizo.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Yani mimi tatizo lake ni tatizo langu. Yani akiwaza mimi nasema hilo tunalitatua.
Mm.
Linahitaji shilingi ngapi? Sasa yeye anakaga tu anashangaa.
Yeah. Chap. Limetatulika.
Na mimi tatizo langu nikianza tu kujiongelesha, yeye anawaza mpaka huyu kaongea.
Mm.
Anaye anatafuta namna.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Si tumeamua ndoa yetu kuwa marafiki.
Ah.
Umeona? Kwa hiyo nini nimepata?
Okay.
Nimesema hivi, siwezi kuwafundisha watu wengine afu mimi nikawa wa kukataliwa.
Mm.
Hiyo lugha aliitumia Paulo na mimi nimeipenda.
Kabisa.
Kwamba wewe ukawafundisha wengine wakafanikiwa, halafu wewe sasa ndio unaishi kwenye kichuguu cha ndoa.
Usifanye.
Yaani natamani, kwa sababu mimi sifundishi kwa sababu nataka, nafundishwa kwa sababu nimeitwa
Mm.
Fundisha.
kufundisha. Na Mungu aliniambia nitakufundisha mambo mengi hata ambayo hujayasikia, lakini wafundishe na watu wengine. Kwa hiyo siwezi kujivuna kwa sababu mengi sio yangu, ni ya Bwana mwenyewe.
Ni ya Mungu.
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo ananifunulia ndoa mpaka mimi mwenyewe saa zingine nalia. Namwambia Mungu, hii ndoa haipo, yaani duniani haipo. Siku moja akaniambia, Mungu ananiambia, akaniambia, umeona nilichokuonyesha? Yeye Shetani aliwapotezea kitu kizuri sana baada ya kumwambia hii ndoa haipo.
Mm.
Lakini kwa kuwa Yesu amekwisha kuja
Yeah.
na akaleta ukombozi wa kila eneo, tukikubali tutaiishi ndoa.
Jesus.
Oh yes.
Tukikubali fundisho, manake ndoa njema iko ndani ya Kristo Yesu.
Mm.
Mtu mwingine asa, ehe, kwa hiyo ambaye asiye na Kristo Yesu inakulazimu kumpa Yesu maisha, yani inakulazimu, yeye ndiye Bwana.
Yeah. Mm.
Ngoja niwaulize Wakristo ambao mnanisikiliza, nani alishawahi kujiuliza baada ya Yesu kufufuka, miili ya watakatifu ilionekana imefufuka ikielekea mjini Yerusalemu?
Mm.
Ushafikiria maana yake ni nini?
Mm?
Ushafikiri maana yake nini?
Mm-mm.
Ndio ufikiri. Kumbuka wakati Adamu anaumbwa, kabla hajaletewa mke, alipelekwa wapi?
Alipewa usingizi.
Alipelekwa wapi?
Kwenye bustani.
Kwenye bustani.
Malizia.
Bustani ya Eden.
Eden tafsiri yake ni kustarehe ama kupumzika.
Kustarehe. Mm.
Unaposikia kustarehe ama kupumzika, ni zaidi ya hilo neno. Hatuna lugha nyingine.
Mm.
Maana yake Adam, nikikuletea mke, ile inaitwa Eden kwa jina, lakini pumziko na starehe ilikuwa ndani yao.
Mm.
Unanisikia?
Yeah.
Ni ile ambayo huwezi kueleza. Ndio maana ukimpenda mtu huwezi kueleza. Wewe unampendaje bwana? Wewe nyinyi jueni bwana, mimi nampenda basi. Umeona, yani huwezi kueleza.
Mm.
Uelewi, yeah.
Yeah.
Ehe. Wanakuuliza, yani wewe hujamuona huyu unalia. Niacheni. Huwezi kueleza.
Yeah.
Kwa hiyo lile pumziko baada ya dhambi lilitoweka.
Ah, yeah.
Unaposikia Adamu na Hawa walikuwa uchi. Unajua uchi?
Mm.
Ni kweli wengi tunajifunza kwamba utukufu wa Mungu ulitoka. Ni kweli.
Mm.
Lakini ni zaidi ya hapo. Kila kitu kilichokuwa kimefunikwa, kila kitu kilichokuwa kina nguvu ya kiungu.
Mm.
Umenisikia?
Yeah.
Maana Mungu alipompulizia Adamu hivi, umenisikia?
Mm.
Ni vitu viwili vilitokea. Alinifundisha mwenyewe.
Mm.
Aliniambia hivi, niliweka vitu viwili kwa wakati mmoja. Nikasema Aliweka uhai wa umilele
Okay.
ambao ulikuwa umebeba uungu wa Mungu mwenyewe.
Mm.
Sawa?
Mm-hmm.
Ambao huo uungu ulikuwa unamsababisha Adamu kuwaza kama Mungu anavyowaza, kufikiri kama Mungu anavyofikiri, kutawala kama Mungu anavyotaka tutawale. Ndio maana hata alipoletewa mkewe,
Yeah.
yeye hakujua kama anaitwa mwanamke. Wakati Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, mwanamke na mwanaume, Adamu alikuwa hajatokea, mlango wa kwanza.
Mm. Mwanaume. Mm. Kabisa. Mm.
Sawa? Lakini sasa Mungu anapomtoa wa kwanza Adamu, kumbuka na Hawa alikuwepo katika ulimwengu wa roho, lakini ili ije ionekane kwamba ni mwili mmoja, ule mstari wa kuanzia pale 21:2 Mwanzo 21, Biblia inasema akampa Adamu usingizi, akachomoa ule ubavu.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yes.
Biblia inasema akautwaa. Ukiona akautwaa, unaona tena akamleta. Ina maana hakumtengeneza.
Mm.
Kuna watu nawasikia wanahubiri akazinduka akamuona, wapi?
Mm.
Sio hivyo.
Yeah.
Adamu alitolewa ubavu na akaendelea kufanya mambo yake. Huyu alienda kuandaliwa, akaenda akamtengeneza.
Mtengenezo.
Biblia inasema akamleta, msome pale.
Mm.
Sasa alivyomleta ameshakamilika. Nikamwambia Mungu, naomba nifundishe hapa.
Mm.
Nilikuwa kama naona taswira, ule ubavu ukasagwa. Unaelewa maana ya kusagwa?
Mm.
Ule ubavu ukawa unga, ukachanganywa na donge lingine. Maana yake nini? Ule unga wa ubavu ulienea mwili mzima wa Hawa.
Mm.
Maana yake ukishika shavu, Adamu yupo. Ukishika kucha, unga wa ubavu upo.
Yupo. Mm.
Maana Adamu kaenea kila eneo. Ndio maana mtu unayempenda ukimshika hivi unamsikia unga unakutana.
Yeah. Oh, glory, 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 glory.
Haleluya.
Jesus.
Kivumbi kama hujampenda umeigiza.
Mama Victor, shikilia hapa.
Nashikilia.
Bana, tutaomba next week tena kama Mama Victor atakuwa na time. Tutaendelea. Sasa darasa ni tamu kwa sababu
Darasa ni tamu. Halina kelele, ila linakuingia mpaka kwenye moyo.
Thank you so much kwa hii session ya leo Mama Victor, na tuna dakika moja tu, watu wanakupataje kwa ajili ya ushauri zaidi na madarasa hayo ya kuachilia maarifa kwa wale wanaotarajia kuingia kwenye ndoa ama walioko kwenye ndoa?
Asante. Wanaweza wakanipata kwa namba ya Tigo 0715 46 48 80 au Voda 0767 46 48 86.
Zirudie tena kwa usahihi.
Nirudie, Tigo ni 0715 46 48 80. Voda 0767 46 48 86.